E bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Trevor Mind ambaye ni mtangazaji wako ambaye tutakuwa sambamba katika kipindi chetu pendwa cha Sema Nao ambacho utakipata moja kwa moja katika TV yako pendwa ya Number Line TV. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, leo tuko na ugeni wa msanii ambaye tuko naye hapa na yuko sambamba kabisa kupigia nasi story mbili tatu kuhusiana na masuala ya sanaa ya maigizo ama sanaa ya kuigiza. Watu wanaofuatilia sanaa watakuwa wana kitu wanajiuliza na utawapatia majibu. Kwa niaba yao nitafanya interview fupi ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya sanaa. Kwanza kabisa, utambulisho wako kwa majina yako matatu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kaegele George, lakini kwa tasnia wengi walipenda kuniita Shizo, Shizo One. Lakini vile vile nikamua nijiite Chui. Kwa nini nilijiita Chui? Chui ni mnyama ambaye nampenda.
Wewe unajiita Chui?
Yeah, mimi najiita Chui from Songwe. Yeah.
Aha, okay. Sasa samani kidogo, labda kama nitakuwa na integration kidogo hapo. Chui tunajua ni moja kati ya majina ama ni desturi ya wasanii kujifananisha na majina ya wanyama. Sasa katika tamthilia ya filamu hatuja expect kumpata msanii anajiita Chui, lakini katika tamthilia ya mziki wa Bongo Flava tunajua kuna yule Rayvanny yule ambaye anajiita Chui. Kwa nini ulijiita Chui?
Yeah, kipindi ambacho mimi ni mdogo sana nilikuwa nampenda sana, nampenda sana mnyama chui. Naamini kwamba mimi kujiita Chui nilianza ilikuwa ni 2000 na kama sita hivi.
Ha, kutokana na kwamba ulimpenda sana mnyama yule chui. Okay, sawa. Na sasa mtazamaji pengine atataka kujua ya kwamba shughuli unayofanya hasa katika sanaa ni sanaa ya aina gani ama ni sanaa gani?
Mimi sanaa ambayo naifanya ni sanaa ya maigizo, yani serious. Serious sana. Yeah.
Okay, unafanya serious zile movie za serious. Okay, tofauti na zile comedy. Okay, na ni nini haswa ambacho unafikiria kwamba ni dhamira ya wewe kufanya hiyo sanaa ama nilikuwa ni chaguo tu ya kwamba nahitaji kufanya hii kazi ama ni nini haswa kitu ilikuwa chachu ama chanzo?
Chanzo ni kwa sababu napenda sana, naipenda sanaa na naiheshimu. Naamini kwamba naifanya hata Mungu mwenyewe anatia baraka zake, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipigania na napambana kwa ajili ya sanaa.
Okay. Sasa Bwana Shizo, ni kitu gani unaona katika sanaa ya maigizo ama sanaa unayoifanya haswa, kitu gani ambacho kikubwa unaweza kukizungumzia ambacho kitu unaona kwamba hiki hapa ni kitu fulani ambacho inabidi kikae sawa, labda kama mahali ambapo hapajakarabatiwa vizuri, kwa hiyo panahitajika pakae sawa. Ni nini haswa ambacho unakiona?
Ili sanaa yetu iweze kwenda, tuweze kupata wafadhili. Wafadhili wapatikane kwa wingi. Wakipatikana wafadhili, ndoto zetu zinaweza zikafika mbali sana, kwa sababu tunataka kufanya vitu vikubwa vikubwa zaidi.
Yaani wafadhili kwa namna ya kwamba ya wawekezaji, lakini wawekezaji kwa swala la kwamba wao waje kuwekeza katika filamu, si ndio? Kwani wewe ushawahi kufanya filamu kadhaa ama ushawahi kufanya kazi yote ya sanaa?
Yeah. Yeah, nilishaifanya, nimefanya nyingi nyingi tu.
Mpaka sasa una kazi ngapi?
Mpaka sasa sina kazi yangu ile permanent kusema kwamba hii ni kazi yangu, ila ni vile ambavyo naitwa kwenda kufanya kazi ya hivyo.
Aha, okay, ina maana bado hujafikia mwafaka wa kutengeneza kazi yako ile ambayo ukasema kwamba utaifanya, na jambo kubwa ambalo linakukwamisha ni uwekezaji, kwamba uwekezaji umekuwa mdogo.
Ama sasa kutokana na hiyo changamoto una kipi cha kusema ambalo jambo litakuwa ni swala la utatuzi katika hicho kipengele unachokizungumzia?
Wawekezaji wakija wakatuona kitu ambacho tunakifanya, naamini kwamba wao ndo wanaweza katufikisha sisi mbali. Yani
Wao watudhamini kwa njia ipi haswa, ambacho unaweza kuongea kitu dai kwamba watudhamini kwa namna ipi? Je, waje wanunue kazi zetu kwa fedha ambazo zitakuwa labda ni kidogo kwa zitamuinua msanii, yani ninachozungumzia, ama waje, yani kikubwa hasa ambacho kifanyike ni kitu gani?
Kikubwa ambacho kifanyike ni kuwekeza. Napomaanisha kwamba kuwekeza, yani naweza nikasema management.
Kwa kutafuta mtu wa kumanage. Okay, sawa. Bwana Shizo, ukiachana na hiyo changamoto, najua pengine kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwa haswa ni mtiti kweli kweli, maana kupambana nazo inakuwa ni mtiti. Vipi kwako masuala ya production, labda ukitaka kuproduce, ukitaka kufanya kazi yako, changamoto zingine ambazo unakumbana nazo ambazo unahisi hata wasanii wengine pengine wanakumbana nazo, lakini kwa namna ya kutaka kuzitatua inakuwa ni changamoto. Wewe una lipi la kusema ama una experience gani mpaka sasa umeanza sanaa, na umesema sanaa umeanza
Sanaa naweza nikasema nimeanza mpaka sasa ni takribani miaka kama 10 hivi na mbili.
Miaka 10. Sasa ndani ya hiyo miaka 10 ya sanaa, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo ambazo unaona unahisi kabisa hata wasanii wengine wanakumbana nazo, ila swala la utatuzi ili sanaa yetu izidi kusonga mbele, kwa sababu peke yako uwezo tunasema kwamba kidole kimoja hakivuji chawa. Kwa hiyo tukiwa watu wengi kwa pamoja tukashirikiana katika sanaa ili sanaa zetu iweze kumpush msanii mmoja mmoja, tukaenda, una lipi la kusema?
Kikubwa cha kusema ni kwamba wale waliotutangulia, yani wenyewe wametutangulia, wamepiga hatua. Umeona, na sisi ambao tunajitafuta, wale waliojipata wasitubanie sana sisi ambao tunajitafuta. Nataka niseme sanaa yani sanaa ya sasa inaenda kwa kasi. Kwa sababu gani inaenda kwa kasi? Sisi ambao tunakuja tunataka twende haraka, yani tunataka ni twende kwa haraka zaidi. Yani tugundue kitu ili na wenyewe tuweze kusimama katika nafasi zile ambazo wenzetu wamezipata.
Okay, na vipi ile kuhusu ya kwamba msanii unapomwomba ushauri nini, kama ni brother amekutangulia, unamwomba bwana, wewe umenitangulia kwenye game, sasa bwana wewe ulifanyaje? Anakwambia bwana, ili uweze kuwa kujipata sasa ile kuwa star inabidi upambane sana, kwa hiyo wewe komaa. Vipi unajichukuliaje ile swala kwamba hakuna mtu aliyepata mafanikio tu ya ghafla? Watu wamesugua, watu wamepata sana shida, wamepata sana tabu mpaka kufikia leo wanapata mafanikio makubwa. Vipi unalizungumziaje swala hilo, ama hiyo challenge inapokupata ya namna kama hiyo unaichukuliaje?
Naichukulia yani kiukweli kwamba napata hasira, yani tena napata hasira sana, kwa sababu wao wametangulia, ndio hatujui magumu mangapi wameyapitia, wala mimi hawajui magumu mangapi mpaka sasa nimeyapitia. Kikubwa sikati tamaa.
Never give up ndo kauli ya kishujaa ambayo iko moyoni mwako. Yeah. Ukiachilia mbali na hayo masuala ya management na masuala ya hizo changamoto zingine, vipi kuhusu soko la kazi zako za sanaa? Yani soko ambalo wewe unaenda kupeleka kazi zako, soko ambalo unaamini wewe unapeleka kule kazi zako za sanaa, na inakuwaje, mazingira yake yapoje, ni namna gani una handle?
Hapo kwenye kuhusiana na kazi, yani kazi zangu kama nilivyokuambia awali, sina kazi yangu ile permanent kusema kwamba hii ni kazi yangu.
Umeona, ila ingekuwapo hii na kazi zangu ningejua ugumu gani ambao, ningejua changamoto gani ambayo ipo kwenda kuzipeleka hizo kazi, kwa sababu sina
Bado hujapata nafasi ya kupeleka kazi yako sokoni kiufupi. Okay. Vipi kuhusu changamoto ya maisha pamoja na kazi yako ya sanaa? Je, una kazi ambayo unafanya ambayo pengine labda inakupush, ama una management yako, kuna mtu anakumanage ya kwamba bwana, kwa sasa tulia kwanza, maybe upige mazoezi kidogo, alafu pengine itakapofika wakati mzuri tutafanya kazi, au kuna maandalizi ya chini kwa chini, ama hiyo management ndo inakuwaje, unajimanage mwenyewe?
Kusema management bado sijaipata. Management bado sijaipata, bado naitafuta management. Alafu kuhusiana changamoto zipo. Zipo changamoto nyingi sana ambao tunajitafuta, tunajua ni changamoto gani ambazo tunazipitia. Changamoto za maisha, alafu zeni sina kazi nyingine tofauti na sanaa, kwa sababu ninaamini sanaa ndo kitu ambacho kitanipa maisha.
Okay, unafanya sanaa peke yake.
Ya.
Naam, tumepata mengi, tumepiga story mbili tatu. Labda kama utakuwa na neno la mwisho kwamba mtazamaji anayetutazama wa kipindi chetu cha Sema Nao ndani ya Number Line TV atataka kusikia kutoka kwako.
Hapo ni tusikate tamaa wasanii wenzangu ambao tunakuja, tusikate tamaa, alafu tuendelee kusonga. Naweza nikasema ogopa sana ile kauli ya kusema kwamba da, yule mtu amefanikiwa kwa sababu nyuma yake kuna watu. Hapana. Familia yake labda imewatengenezea mazingira. Hapana. Lakini kuna kauli ambayo naweza nikasema ni tofauti na sanaa, ni tofauti na maisha. Vijana wenzangu nataka niwaambie ya kwamba ogopa sana kusema kwamba yule jamaa baba yake ndo amemtengenezea maisha. Kipindi ambacho anamtengenezea baba yake yule maisha, baba yako alikuwa anafanya nini?
Ai bwana, sawa, shukrani. Na naamini mtazamaji atakuwa amesikia kabisa hilo swala lililozungumziwa. Tunaamini hivyo, sawa, ndo maisha tunayoishi. E bwana, kipindi chetu kinafikia tamati, lakini kwa panapo majaliwa, Mungu akipenda, kwa mara nyingine tutaonana. Lakini nyuma ya kamera alikuwepo Dula Sin ambaye kama ulivyoona amefanya mambo yake hapa, na kipindi hewani Sema Nao kupitia Number Line TV, tunapatikana YouTube. Ninachokusihi ni usisahau kusubscribe, kutoa comment ama pia kutoa maoni yako yatakayoweza kusababisha kipindi kiweze kuwa murua kabisa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.